Yes, kila kitu bwana huwa tunasema kina faida yake na hasara yake, au vipi bwana? Unafahamu sasa hivi dunia nzima tunasema global, eh? Kuna hili janga la ugonjwa huu ulioingia ambao unasumbua sana mapafu, kichwa kinauma, corona, si ndio bwana? Sasa tupo mtaani, ni maeneo ya Kimanga huku, tunajaribu kuleta story na nini na nini kuhusiana na ugonjwa, kila mtu aelimike jinsi ya kujikinga, madhara yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika pitapita yetu Syli Classic TV tuko kiwandani bwana, ni kiwanda ambacho kinatengeneza hizi maski ambazo watu wanavaa kwa ajili ya kujikinga, na ushauri mkubwa wa madaktari kutokana na hili janga ni kwamba unahitaji kidogo uvae maski ili usiambukizwe ugonjwa, si ndio bwana? Sasa tuko hapa na huyu ni moja kati ya watu ambao wanahusika na hizi production, atajitambulisha jina lake, lakini kampuni yao inaitwaje na vitu vingine kama hivyo. Brother.
Ndio, nashukuru Press. Mimi naitwa Nelson Mbando. Hii sio kampuni, hii ni tumekuwa tu msaada kwa jamii, lakini bado haijawa official kama kampuni. Kwa hiyo tunachokifanya tunajaribu kupunguza ile gap ya kupotea kwa maski kidogo. Sasa hivi maski zimekuwa adimu sana kutokana na uhitaji umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo tunachokifanya tunajaribu kudesign kitu ambacho kinaweza kikakava ile nafasi ya zile maski ambazo zimepungua mtaani. Na tunafuata taratibu zote za serikali, tunatambulika. Kwa ni kitu ambacho tunakifanya ni official. Japokuwa tunahitaji msaada pia wa wataalamu zaidi, sisi tunafanya kwa kuwa hii kitu ambayo haihitaji mtu ambaye ni skilled, inahitaji tu ujuzi wa kidogo tu mtu akuelekeze uweze kufanya. Kwa hiyo tunajaribu kufanya ni material, tunafanya kwa material ambayo yanapatikana nchini mwetu, vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo, tupo kwa ajili ya kupunguza ile gap ya maski ambazo zimepotea mtaani. Na kama unavyoelewa serikali imesi to take prevention, lazima tuwe na prevention kidogo kuhusu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tusiishie tu katika maski, pia tutajaribu mbeleni kutengeneza vimiminika ambavyo vitakuwa vinaua vimelea kwa ajili ya corona. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupunguza gap ya maski ambazo zimepotea mtaani, wengine wamekuwa wakilangua. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunatengeneza maski ambazo kila mwananchi wa kawaida anaweza aka afford. Ndio.
Sure. Ni kitu kizuri by the way. Nahitaji kujua mmeanza lini kufanya hivi?
Shughuli hizi tumeanza kama wiki moja. Tulianza kwa kujaribu. Unajua bidhaa yote kabla ya kuingia sokoni lazima uangalie soko pia likoje, lazima uwasikilize wateja, lazima ufanye research. Kwa hiyo tulifanya research yetu ya wiki moja pasipo kuingiza bidhaa sokoni. Lakini sasa bidhaa sokoni leo ni kama siku ya pili kuingia sokoni. Lakini shughuli tulianza kwa wiki moja kwa ajili ya kuangalia soko ambalo lipo.
Sure. Na kwa siku mnaweza mkatengeneza pisi ngapi?
Kwa siku nguvu ikiwa kubwa, kwa sababu inategemea na nguvu. Nguvu ikiwa kubwa si chini ya pisi 700. Unaona, kwa hiyo tunatengeneza pisi 700, inategemea na nguvu tuliokuwa nayo sisi katika uzalishaji. Kwa sababu tunafanya vitu as a teamwork. Kama unavyotuona hapa, tupo teamwork, kila mtu ana kazi yake. Kwa hiyo tunafanya kutokana na nguvu tuliokuwa nayo sisi, lakini per day si chini ya pisi 700.
Oh yeah. Na kila piece moja inauzwa kwa shilingi ngapi?
Swala la bei itategemea na mteja mwenyewe atakavyokuja. Madam tushasema dhumuni letu ni kumsaidia mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo sisi mteja atapokuja ndo tuna negotiate naye. Hatuna ile price ambayo unaweza ukasema ni hii ni fixed kwamba huwezi kushusha ama huwezi kufanya nini. Kwa hiyo mteja atakapokuja yeye, sisi ndo tutaongea naye, tutaelewana naye, tutauziana. Lakini bei ya kawaida ni reja reja, mzigo wa jumla ni shilingi 300, reja reja hadi 500 tunaweza tukakuuzia mpaka shilingi 1000, inategemea na wewe uhitaji wako.
Pengine mngefanya bure kwa sababu dunia inateketea sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli. Sasa kuna mambo mengi kwa sababu kwenye production ama kwenye uzalishaji kuna material, tunanunua material pia. Hao wanaofanya hii shughuli lazima kidogo wapate maji ya kunywa na sisi tuweze kukizi mahitaji yetu, na ukiangalia wengine tuna familia hivyo. Kwa hiyo kidogo nilitamani hata mimi, kwa sababu hii sio kitu ya kunufaika nayo. Ukiangalia ni janga ambalo linaumiza sana dunia. Kwa hiyo sisi mchango tunaotaka kwa wananchi ni wa material, sio kwa ajili ya kutunufaisha sisi. Sisi hatuangalii sana faida. Sisi tunaangalia, je, mwananchi wa kawaida anaweza aka afford kununua hizi maski. Ndio.
Sure. Nikupe time bwana, pengine kuna mtu anaweza yuko nje ya Kimanga pia anaweza akahitaji huduma yenu. Maybe namba za simu na nini.
Okay. Sisi tunapatikana na email. Email yangu ni nelson.mbando@gmail.com.
Ila namba ya simu anaweza akanipata kwa 0687 296 300. Mimi nawakaribisha sana. Hii ni fursa pia, japokuwa tunafanya kwa ajili ya kusaidia jamii, lakini fursa kwa upande mwingine. Kwa ndio.
Kwa hiyo unaweza kaona ni jinsi gani hii ni fursa. Ngoja niongee kidogo na bwana fundi. Bwana fundi?
Siongee.
Bwana fundi yuko bize bwana. Oi, ciao.